Okay, sawa, live and direct kutoka Simiyu, wilaya ya Bariadi ambayo ni wilaya kubwa sana hapa Simiyu. Lengo kubwa la kufika hapa sisi News Update ni kuweza kufuatilia Samia Suluhu Marathon ambayo inafanyika hapa 2024 ikiwa chini ya uratibu wa mkuu wa mkoa ambaye ni Kenan Kihongosi, na itasindikizwa na mgeni rasmi ambaye ni waziri wa maji Aweso Aweso. So kitu cha msingi ni wewe kuendelea kutufuatilia hapa kwa sababu info ni za kutosha, burudani pia zitakuwepo. Kuna wasanii kadhaa ambao watakuja hapa na kuperform. Marathon hii ina lengo kuu la kuweza kuhamasisha watu katika uwekezaji wa uchumi, lakini pia kuhamasisha watu kujiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura. Mimi naitwa Masudi Kofi kwa hisani ya wazazi, lakini pia tuko na Dice TZA ambaye ni cameraman, so ongozana na sisi hatua kwa hatua, mguu kwa mguu, step kwa step kuweza kupata zile taarifa zote ambazo zinaendelea katika viwanja vya CCM hapa, au sio? Usiache kufuatilia wewe. Habari yako?
Safi, mambo salama.
Kwema? Unaitwa nani?
Shakira, Dar es Salaam.
Kutokea? Nipe sababu ya wewe kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Simiyu kwa ajili ya marathon.
Kwanza tunamuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na kiongozi mwenzetu ambaye ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, Mheshimiwa Kenan Kihongosi. Sisi ni vijana, lazima tuungane mkono, tunasapotiana, jambo lake jambo letu.
Wito wako kwa wana Simiyu. Nimepata pongezi nyingi sana kwamba wana Simiyu wanaambia kwamba wanaipata kiongozi kijana ambaye anajielewa na vitu kama hivyo. Wito wako wewe kama kijana pia.
Wito wangu mimi, kwanza vijana wamepata jembe. Kiongozi anapokuwa sehemu, huu ni kiongozi, watafaidika na vitu vingi sana na watafaidika na mambo mengi sana. Kikubwa ushirikiano, umoja wao na wajitoe. Na kijana unatakiwa kujitoa pasipo kuangalia nini unaenda kukutana nacho mbele. Ule utu wako ndio kila kitu.
Naitwa Doto Yusufu Mayombi, ni mkazi wa Bariadi, Simiyu.
Unatokea kazi wa Bariadi. Kwa experience ya Bariadi na Simiyu unayo sana.
Experience ya Bariadi na Simiyu ninayo sana kwa sababu muda mrefu.
Hii marathon ni mara ngapi inafanyika?
Hii marathon kama sikosei itakuwa ni mara ya pili, lakini hii ni kubwa zaidi kuliko ile ya kwanza ambayo ya miaka 5 nyuma iliyopita, wakati akiwepo mheshimiwa mkuu wa mkoa mwingine, Mheshimiwa Mtaka. Lakini hii kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa huyu nani, huyu Kenani, yeah, hii ni mara ya kwanza na ni imefana sana, ni marathon kubwa, haijawahi kutokea.
Ukiambiwa uizungumzie marathon ya Samia mwaka 2024, una kipi ambacho umekiona ni cha ziada tofauti na zingine?
Yeah, nazungumzia kwa maana kwamba Samia Marathon 2024 mkoa wa Simiyu imefana, ni kubwa na imeleta morali kubwa. Kwanza imewaamsha mkoa. Wananchi kama ulivyoona wameitika kwa wingi na wamefurahi sana na wanamsupport sana mama kuelekea pia katika shughuli za uchaguzi. Wanasema wako naye pamoja kwamba Simiyu iko pamoja na mama na imefunguka pia katika muonekano hata kibiashara pia, hata katika uwekezaji Simiyu imekuwa ikipaa zaidi toka ameingia Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu. Simiyu tuko vizuri sana.
Lengo la marathon hii hapa ya mwaka 2024, Samia Marathon Simiyu, ni kuhamasisha uwekezaji katika uchumi, ndio lengo la kwanza. Unadhani serikali imeamua kuweka hii lengo kwa namna gani, au unadhani kwa nini wameamua kuja na lengo hili?
Imeamua kuja na lengo hili ili kukuza uchumi kwa wananchi, kwa sababu katika ukiwekeza katika biashara yote ile, lengo lako ni kupata faida na kupata mtaji, lakini kufunguka zaidi kibiashara. Kwa hiyo lengo la kuwekeza katika uchumi ni kuhamasisha watu wafunguke katika uwekezaji wa biashara na viwanda, na tunajua tuko katika serikali ya viwanda na viwanda. Kwa watu wanahitaji kufanya biashara zaidi, wafunguke na kupata connection zaidi ya kibiashara. Kwa hiyo kuijia kwa tukio hili linaweza kuwa limeleta ari kubwa ya wananchi wa mkoa wa Simiyu na Bariadi kwa ujumla katika kuendeleza biashara zao wanazozifanya.
Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Nate Duncan, natokea Dar es Salaam.
Unatokea wapi? Sawa sawa. Niambie experience yako kwenye Samia Marathon. Umeionaje 2024 hususa hapa maeneo ya Simiyu?
Naona kila kitu kiko shwari, watu wa Simiyu wamepokea vizuri. Kama unavyoona ni wengi sana wameshiriki, mpaka wazee wa Gambosh wameshiriki.
Noma sana. Umekimbia lakini
Nimekimbia kilomita 10 za ukweli.
haujaiba kabisa.
Hapana, siwezi, wakongwe sisi.
Una muda gani unafanya hizi issue za jogging na marathon?
Nimeanza kukimbia 2020 ama 2019, hapo ndo nimeanza kuingia kwenye mazoezi na kuanza kufanya mashindano.
Mpaka sasa hivi unajisikiaje baada ya kuingia kufanya maamuzi ya kuanza kukimbia?
Najisikia vizuri sana, inanipa akili, napata akili nzuri sana. Yes.
Kwa mtu ambaye hafanyi mazoezi, hana utaratibu huo, unamshaurije?
Ninashauri watu wafanye mazoezi, maana mazoezi yanakupa afya njema, afya ya akili inakuwa salama, unaweza kufikiria mambo yako kwa uzuri zaidi. Hauwezi kufanya mambo ya ajabu ajabu wala ukakurupuka. Mazoezi ni afya, mazoezi ni ajira kwa wengine.
Wito wako kwa uongozi wa mkoa huu ukiongozwa kabisa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Kenan Kihongosi, lakini pia na wananchi kiujumla.
Wito wangu kwa wakazi wa Simiyu, moja, wamepata kiongozi mzuri sana, kiongozi wa watu, anapenda kujichanganya. Kenani ni mtu anapenda michezo na ukisogea karibu naye, yani ni rafiki mzuri. Kwa hiyo wananchi wa Simiyu wajisogeze karibu kwa viongozi wao, mambo yatakuwa sawa. Panapo upendo, panapo ukaribu wawili watatu, amani inakuwepo kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Recho Dadae.
Unatokea?
Hapa hapa Simiyu.
Unatokea Simiyu? Hebu izungumzie marathon ya Samia mwaka 2024 Simiyu. Ukiambiwa utuambie kwa maneno machache utatuambia nini?
Kwanza mimi sikutegemea kama ingeweza faana kiasi hiki, kwa sababu imeweza tukutanisha watu tofauti tofauti toka maeneo mbalimbali, kwa sababu hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba labda angeweza miti watu toka Iringa, angeweza miti watu toka Dar es Salaam, angeweza miti watu toka Mwanza, Mbeya, unaona eh? Na pia imeweza kutukutanisha na marafiki zetu ambao pia huenda wangeweza kutupatia kitu kingine ambacho sisi wenyewe tunaweza tukapata experience kupitia hii Samia Marathon 2024.
Unaonekana una experience kubwa sana. Ni kawaida yako kufanya vitu kama hivi, jogging, mazoezi na au ni experience mpya kwako?
Mimi nafanya mazoezi lakini sio sana, lakini si unajua hii iko na hamasa ndani yake. Kwa hiyo pia imenipa chachu kwa sababu niko na marafiki zangu ambao pia wanafanya mazoezi, hata kama sio mtu wa mazoezi sana, lakini nimejitahidi ili kusudi tu nitimize lengo la hii marathon. Ndio kitu ambacho kimenifanya na mimi nimeonekana ni mwanariadha japo sio mwanariadha.
Kitu ambacho unatamani zaidi kijirudie katika marathon hii hapa hata miaka mingine ni kipi ukiomba?
Nilikuwa naomba kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Simiyu, kwanza ametuletea programu ambayo kwa kweli hatukutegemea. Imekuwa ni kubwa sana, imeleta hamasa ndani ya wanasimiyu, si kwa vijana, si kwa watu wazima, si kwa watoto. Maana nimeona mpaka watoto wanakimbia, unaona? Kwa hiyo inatukutanisha hata siku nyingine sisi tunajifunza, inatupatia uzalendo ndani ya mkoa wetu kwamba kumbe tuna uwezo wa kufanya kitu ambacho kitatuunganisha tukawa kitu kimoja ndani ya mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo natamani ifanyike mara kwa mara at least.
Naitwa Comrade Zahra Mohamed kutoka wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam.
Kutokea wapi? Sawa sawa. Cheo chako?
Mimi ni mjumbe mkutano mkuu kutoka Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni.
Mapokezi haya ya marathon Samia mwaka 2024 mkoa wa Simiyu unayaonaje?
Kiukweli sikutegemea. Yaani sikutegemea, tangu jana tumefika usiku hatukuamini, asubuhi ndio tumejua hili jambo ni jambo la kitaifa, kwa sababu mikoa yote nchi nzima, vijana, watu wazima, watu kutoka mipakani, watu kutoka Sirari wako hapa. Ni jambo la kihistoria.
Sawa sawa. Lengo kubwa la marathon hii ni kwa ajili ya kuhamasisha watu kuwekeza kwenye uchumi, lakini pia kuhamasisha watu kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la kupiga kura. Kwako una nini cha kusema hapa?
Nimependa ubunifu ambao ameutumia mkuu wa mkoa Mheshimiwa Kenan Laban Kihongosi, kwa sababu vijana ni 60% kwa sensa iliyopita 2022. Kwa ubunifu aliotumia, vijana ndio tutahamasika zaidi kushiriki kujiandikisha, pia kupiga kura, kwa sababu sisi ndio asilimia kubwa sana na ndio tulikuwa nyuma. Ubunifu kama huu ningependa mikoa mingine, wilaya zingine waige mfano huu. Hiki ni kitu cha kihistoria sana. Tutapata wapiga kura wa kutosha, pia tutahamasisha vijana kugombea, sio tu kujiandikisha, pia wana haki wagombee, wana sifa, washiriki uchaguzi.